Hivi kwa hiyo wewe una kile kitendo alichokifanya cha yeye kuja nyumbani kwangu kunipiga, kunifanyia vurugu nyumbani kwangu, wewe unachukulia poa mzee wangu? Unachukulia poa kile kitendo alichokifanya?
Sina maana hiyo. Derick, hivi na yeye Matiao akisema kwamba mimi nachukulia poa kitendo cha wewe kwenda kuvuruga familia yake, mtaelewana? Litaisha hili? Hello? Okay, sawa. Na baada kama nusu saa hivi nitakuwa niko hapo. Yeah. Asante. Derick. Sasa nataka niitishe kikao kati yako wewe na Matiao ili hili swala liishe, tulimalize. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na uhasama. Kalonga, unajua huyu binti anakuja kuulizia ulizia habari za Chris. Yaani pale ulipo, pale alipo pale unavyomuona vile, ana wasiwasi wasiwasi sana.
Dr. Kileo, wewe sasa hivi huna wasiwasi kwamba tayari kwamba uongo wako umegundulika? Huna wasiwasi kwamba tayari uongo wako umegundulika? Nataka umeze. Nataka umeze sasa hivi.
Sasa Kalonga, mimi nitamezaje vidonge hivi?
Dr. Kileo, nataka umeze. Kileo, kunywa dawa.
Unatumiza Baba Lea.
Kunywa dawa Kileo. Unasikia? Kunywa dawa.
Baba Lea. Baba Lea.
Utasikia?
Baba Lea mwache.
Mama,
Safi, nikusaidie nini?
nataka kuongea na wewe.
Kuongea na mimi nini? Kuongea na mimi nini? Ah, sina jambo lolote la kuongea na wewe. Sina kabisa. Na naomba nikuombe kitu. Please. Nikuombe tu. Naomba siku ya leo iwe mara yako ya mwisho kabisa wewe kukanyaga hapa. Tafadhali.
Tafadhali Chris, naomba usinifikirie vibaya. Mimi sihusiki kwa namna yoyote ile kwa alichokufanyia Kileo. Alafu hata hivyo na mpango wa kumwacha.
Sasa mimi hapo inanihusu nini? Yaani wewe kuachana na mzee Kileo mimi inanihusu nini? Mimi naingia wapi hapa? Alafu wewe sio mwanamke ambaye unatakiwa kuishi na mimi. Yaani kama iliwezekana huko nyuma tungeweza kuwa pamoja, lakini si kwa sasa.